Katika maisha hakuna kitu kizuri kama kumwogopa Mungu na kufanya kitu ambacho umekifanyia uchunguzi au una uhakika nacho. Ni kitu kizuri sana kuzingatia iko kitu ambacho ninakwambia, nakupa hiyo. Utajiuliza sana kwa nini leo Shadi Romi kaanza na huu msemo, kwa sababu kila siku anakuwa na misemo mingi sana. Lakini cha msingi ambacho ninakwambia siku leo, mama mmoja huko Arusha kamuua mfanyakazi wake kwa kosa ambalo hakulifanya. Baada ya mama huyo kupotelewa fedha yake shilingi 50,000 za Kitanzania. Lakini baada ambapo ameona fedha hazipo, akaanza kumshambulia mfanyakazi au dada wa kazi ambaye amemwajiri nyumbani kwake aweze kufanya kazi za ndani kama housemaid. Akaanza kumtembezea kichapo, anamuuliza fedha ziko wapi? Dada anamwambia mimi sijui fedha ambapo zilipo. Lakini mwisho wa siku ambapo akawa anampiga yule dada, akawa amechoka sana, kazidiwa, damu zinamtoka zimetapakaa chini, alafu anashindwa hata kueleza. Anavyompiga anamwambia ziko chini, ziko chini, yani mtu ambaye hana kata kauri. Lakini dada yule akaendelea kumpiga huku anampigia mume wake, anamwambia baba fulani, huyu leo mimi nahisi nitaenda naye magereza kabisa, kwa sababu hali ambayo yupo nayo ni hali ambayo sio nzuri. Kamtembezea kichapo kikubwa sana. Lakini pia kitu kizuri ambacho inabidi tukitambue, tuweze kumpa mtu adhabu au kumhukumu tukishajua kwamba kakosa au hajakosa. Lakini kama bado hatujui, hatuna uhakika kile kitu ambacho tunataka tukifanye, ni bora tu tusifanye, maana italeta madhara makubwa sana na ikasababisha hata maafa kwako wewe mwenyewe na kwake yule ambaye unamhukumu. Lakini baada ya kumpiga dada yule akawa hajui ajibu nini, kakosa nguvu, damu zinamtoka. Lakini yule mwanadada ambaye yule mama mwenye nyumba akawa anamshambulia kwa kumpiga. Of course inaumiza sana na inauma sana. Hiyo video ambayo inaonyesha huyo mama anampiga, ningekuwekea ingekuwa yani hata nafsi yangu inanisuta. Lakini ni mama ambaye kitu ambacho amekifanya si cha haki. Lakini baadaye yule dada wa kazi akafariki dunia. Just imagine, wewe ni kama mzazi wake utajisikiaje kwamba mtoto wako ameenda kuajiriwa sehemu alafu kapigwa mpaka akapoteza maisha, na una mtoto mmoja tu kama yule. Mwanzo wa vita ndo unaanza hapo. Lakini baadaye ikagundulika kwamba fedha ambayo alikuwa anashutumiwa yule mdada hakuichukua yeye, alichukua mtoto ambaye ni mama yake na yule ambaye alikuwa anampiga mdada wa kazi. Na mwisho wa siku yule dada mpaka sasa hivi kafariki dunia, lakini yule mama mwenye nyumba yuko polisi mpaka sasa hivi, na of course lazima afungwe kifungo cha maisha kwa sababu kaua mtu alafu inakuwa kampa adhabu ambayo hakustahili yeye. Lakini tukapiga story na mtoto ambaye wa yule mama ambaye halikuwa anampiga yule mdada wa kazi, akasema fedha nilichukua mimi na fedha yule dada hakuchukua hata shilingi. Sasa angalia, fedha kuchukua, kapigwa, kafa kinyama, inakuwa ipendezi na inaumiza sana. Kama mzazi ambaye una mtoto alafu mtoto wako anafanyiwa vile, ni kitu ambacho kinaumiza na kinauma sana. Lakini pia tukapiga story na mama wa yule mdada ambaye kafariki dunia, ambaye alikuwa ni house girl au housemaid. Akalia kwa uchungu akasema, sina mtoto, mtoto wangu ndo yule wa pekee. Sasa imetokea hivi, nitafanya nini? Inauma sana. Yule mama mpaka sasa hivi yuko jela na watu wengi sana katika mitandao ya kijamii wameramenti sana na wameonyesha kuguswa sana na kile kitu ambacho amekifanya yule mama. Of course it's unfair. Kwa hiyo kwa kawaida Waswahili wanasema kwamba fikiri kabla ya kutenda, lakini pia maneno ya Biblia au maandiko ya dini yanasema kwamba msihukumu nanyi mtahukumiwa, kama hukumu hata bila kosa. Sasa unahisi kwamba serikali inaweza ikamwachia hivi hivi? Anaweza atakatoka nje kwa ile video ambayo imesambaa mitandaoni kwa yule mama ambaye amemzaa yule mtoto alafu analia, anaumia kwa uchungu. Of course ni kitu ambacho hakipendezi na watu wengi sana tumesikitishwa, ikiwemo mimi.
Ningependa mpenzi mtazamaji wa The Title nikuwekee ile video, lakini inaumiza, inanikumbusha machungu sana. Lakini kitu ambacho amekifanya yule mama sio kitu kizuri na sio mfano wa kuigwa katika jamii, kwa sababu inaumiza sana. Vaa viatu yule mama ambaye mtoto wake ni house girl yule ambaye kaenda kufanya kazi. Unahisi ungekuwa katika hali gani sasa hivi? Unaona video ya mwanao anavyopigwa, alafu anaulizwa, amechoka, damu zinamtoka, anashindwa hata kujibu, hata kuongea chochote, nguvu kaishiwa. Lakini yule mdada mkatili ambaye kafanya kile kitendo anaendelea tu kumpiga. Lakini mimi na wewe sasa hivi tumuombe tu Mungu ailaze roho ya marehemu pema peponi, amina, kwa sababu ni kitu ambacho kinasikitisha sana, na mimi na wewe inabidi tuguswe. Kuna mshairi mmoja anasema kwamba your pain yet more my pain shall suffocate oppression. Maumivu yako ni kama ni zaidi ya maumivu yangu. Au chukulia kile kitu ambacho anaumia mtu ni kama wewe. Mimi naitwa Shadi Romi, hii hapa ni The Title. Naomba uendelee kusubscribe, lakini pia kutufuatilia pia katika mitandao yetu ya kijamii, hasa hasa Instagram @thetitle_. Muda mwingine, wakati mwingine, tukutane.